Patia kibali cha kuingiza parachichi pale India. Kwa soko la India na yenyewe ni kubwa sana, na hivi sasa tumebakiza China, tupo katika hatua za mwisho za kukamilisha mahitaji ya kimataifa ya kusafirisha parachichi pamoja na Marekani. Tafsiri yake ni kwamba parachichi yetu hii ambayo tunaizalisha hivi sasa haitatosha kwa soko la kimataifa, na ndio maana tunataka tuongeze jitihada kubwa kulima. Hivi sasa nchi yetu ya Tanzania tuna uwezo wa kuzalisha tani takriban 40,000 mpaka 48,000 za parachichi kwa mwaka, lakini ambazo tunazipeleka nje ya nchi ni tani 9,500. Lakini sisi kama wizara, malengo yetu tunataka ifikapo mwaka 2026 tuna uwezo wa kuzalisha tani 140,000. Lakini hii pia itatokana na msukumo mkubwa ambao tutaupata kutoka kwenu kama viongozi na kuwahamasisha wananchi. Nataka nichukue fursa hii kutoa rai kwa wananchi wote nchini Tanzania. Iko fursa kubwa ya parachichi imeonekana, watu watumie fursa hii. Ardhi ipo inapatikana hapa mkoani Iringa, maeneo yapo na mahitaji ya soko ni makubwa. Kwa hiyo niwaombe Watanzania tuichangamkie fursa hii, na tumekubaliana kimsingi kwamba tunataka parachichi yetu ipate uasili wa Tanzania. Hivi sasa parachichi yetu nyingi inapita katika njia nyingi sana kwenda katika soko, lakini haitokani na parachichi ambayo inazalishwa hapa Tanzania kwa maana ya uasili wa bidhaa. Kama wizara tumedhamiria katika bajeti inayokuja tujenge a common user facility hapa katikati ambayo tutakusanya parachichi, tutaisort, tutaigrade, alafu tutaipackage na baadaye sasa tutailabel kwamba ni produce ya Tanzania. Kwa parachichi yetu sasa itatoka ikitambulika kwamba ni parachichi ya Tanzania. Huo ndo mkakati wetu mkubwa. Nitoe rai kwa halmashauri zote nchini kuangalia fursa katika maeneo yao kupitia mazao mbalimbali. Katika zile 10% za watu wenye ulemavu, vijana na wakina mama, kama kweli tunataka tupige hatua kwenye sekta ya kilimo, lazima pia tuchochee kupitia njia hizo. Kwa hapa Iringa ninyi mna faida kubwa sana. Tayari tupatia kibali cha kuingiza parachichi pale India. Kwa soko la India na yenyewe ni kubwa sana, na hivi sasa tumebakiza China, tupo katika hatua za mwisho za kukamilisha mahitaji ya kimataifa ya kusafirisha parachichi pamoja na Marekani. Tafsiri yake ni kwamba parachichi yetu hii ambayo tunaizalisha hivi sasa haitatosha kwa soko la kimataifa, na ndio maana tunataka tuongeze jitihada kubwa kulima. Hivi sasa nchi yetu ya Tanzania tuna uwezo wa kuzalisha tani takriban 40,000 mpaka 48,000 za parachichi kwa mwaka, lakini ambazo tunazipeleka nje ya nchi ni tani 9,500. Lakini sisi kama wizara, malengo yetu tunataka ifikapo mwaka 2026 tuna uwezo wa kuzalisha tani 140,000. Lakini hii pia itatokana na msukumo mkubwa ambao tutaupata kutoka kwenu kama viongozi na kuwahamasisha wananchi. Nataka nichukue fursa hii kutoa rai kwa wananchi wote nchini Tanzania. Iko fursa kubwa ya parachichi imeonekana, watu watumie fursa hii. Ardhi ipo inapatikana hapa mkoani Iringa, maeneo yapo na mahitaji ya soko ni makubwa. Kwa hiyo niwaombe Watanzania tuichangamkie fursa hii, na tumekubaliana kimsingi kwamba tunataka parachichi yetu ipate uasili wa Tanzania. Hivi sasa parachichi yetu nyingi inapita katika njia nyingi sana kwenda katika soko, lakini haitokani na parachichi ambayo inazalishwa hapa Tanzania kwa maana ya uasili wa bidhaa. Kama wizara tumedhamiria katika bajeti inayokuja tujenge a common user facility hapa katikati ambayo tutakusanya parachichi, tutaisort, tutaigrade, alafu tutaipackage na baadaye sasa tutailabel kwamba ni produce ya Tanzania. Kwa parachichi yetu sasa itatoka ikitambulika kwamba ni parachichi ya Tanzania. Huo ndo mkakati wetu mkubwa. Nitoe rai kwa halmashauri zote nchini kuangalia fursa katika maeneo yao kupitia mazao mbalimbali. Katika zile 10% za watu wenye ulemavu, vijana na wakina mama, kama kweli tunataka tupige hatua kwenye sekta ya kilimo, lazima pia tuchochee kupitia njia hizo. Kwa hapa Iringa ninyi mna faida kubwa sana. Tayari.